شمس روحي وحي ربي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara nyingine tena, watazamaji wapendwa, nimependa kuungana na nyinyi na kuwahabarisha hususan wale ndugu zetu ambao wameweza kutupigia simu na kutaka kumsaidia mama yetu yule ambaye aliokuwa akihitajia wheelchair, na nikawajibu nikiwaambia kwamba alhamdulillahi ashajitokeza ndugu yetu na yuko tayari kumnunulia wheelchair. Napenda niwaombe msamaha na kuwaambia kwamba sikutaka kwangu muikose kheri kama hii, isipokuwa ni pupa lenu la kutaka kumsaidia mama yetu na kutaka kukusanya ajiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile ambacho napenda niwaambie ni kwamba musife moyo wala musisikie vibaya kwa kukosa kumsaidia mama yetu kama huyu, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufahamisha ya kwamba mtu ikiwa amesimama kutaka kulifanya jambo kwa nia kisha akakosa kulifanya jambo kama lile, basi anaandikiwa ajiri hata kama hakulifanya jambo kama lile, kwa sababu si kwa kutaka kwake, ni kwa sababu hakuweza kulifanya, lakini alilitilia nia. Na ndipo hata tutaona wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwaenda kwenye vita, alipofika katikati ya barabara akawaambia maswahaba, inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan, inna bil madinati la rijalan, hakika Madina kuna wanaume wa kisawasawa. Ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan, hamutembei mwendo wowote wala hamukati jangwa lolote, illa kanu ma'akum, illa wako pamoja na nyinyi. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine Mtume akawaambia illa sharikukum fil ajri, illa wao wameshirikiana na nyinyi katika thawabu. Ni jambo ambalo liliwashangaza maswahaba, vipi tuwe sawa katika ajri sisi ambao tumetoka kwenda kupigana jihadi, tuwe sawa katika ajri na wale ambao wamekaa majumbani mwao? Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno yake akisema, habasahumul maradhu, ni wale ambao wamefungwa na maradhi, bimaana hawakuweza kuja kwa sababu ya magonjwa. Wao walikuwa wataka kuja, walikuwa wana hamu, lakini maradhi yakawathakilisha kiasi ya kwamba wasiweze kuja, pamoja na kuwa nia zao ziko na sisi. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hususan nyinyi ambao mumekosa kuingia katika kitendo hiki cha kuweza kumsaidia mama yetu, tuelewe ya kwamba kitendo mumekikosa, lakini ajiri ziko pale pale mumepata. Jazakumullah khair. Na pia khairati ziko nyingi za kusaidia. Mkifuatilia video zetu, ziko project nyingi ambazo kwamba zahitaji kusaidiwa na nyinyi. Kwa hivyo tuunganeni pamoja katika project nyingine na tuweze kuisaidia jamii na tuweze kujikusanyia thawabu chungu mzima. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.